Leo ninaye mkali Soudy Brown, mzee wa Mbanga. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh kama kawa.
Bwana, umekuwa adimu sana kwenye matukio kama haya mzee wangu.
Hapana, mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawakosi kwenye matukio ya wasanii wote ambayo yanatokea ndani ya Tanzania. Yeah, yani huwa sikosi. Labda tu naweza nisije na maski nikaja hivi hivi. Yeah, nikawa nachungulia au nipo hapo fresh.
Naona sasa hivi mask imebadilishwa, imeweka zipu katikati. Ile ya zamani ilikuwa haina zipu ile.
Yeah, zilikuwa hazina zip na hizi ziko kadhaa, ziko kama tano hivi. Yeah, zina zipu.
Yeah, zipo kama tano zina zipu. Yeah, bwana.
Na maski nazo zaidi ya 20 za aina tofauti tofauti, zenye kepu ambazo hazina kepu, yeah, ziko nyingi.
Yeah, leo nimekutana na Soudy Brown, lakini moja kati ya issue kubwa ambayo nataka kuzungumza na wewe, moja kati ya trending ambazo zinazungumziwa sana, issue ambayo imetokea juzi ya Harmorapa. Wewe ni moja kati ya issue ambayo pia uko ukizungumzia hiyo issue kwa sababu unahusika pia, ni moja kati ya watu pia ambaye mlifanya naye pia. Bwana, issue nzima vile ambavyo imekuwa kwako Soudy, ni mmoja mtu ambaye unasimamia sana hizi mishe mitandaoni na watu wanaelewa sana zile mishe ambazo unaifanya. Unaweza ukaizungumzaje situation nzima ya Harmorapa imekuwaje mzee wangu? Ilikuwaje?
Okay, situation nzima ya Harmorapa inafahamika sasa hivi. Kuna kesi mahakamani inaendelea, si ndio? Actually sio kesi mahakamani, kuna mvutano polisi unaendelea. Directly, yani bila kuficha ficha, kuna changamoto zinaonekana zimetokea katikati ya tukio zima, lakini watu wanapokosea mwisho wa siku kunatakiwa kuwepo kwa jukwaa ambalo litakubali pande mbili ambazo zimekorofishana ku comment kuhusiana na kinachotokea. Ni zaidi ya kuripoti ambacho kimetokea, lakini kwa maoni yangu binafsi nadhani ni Harmorapa anafahamika, sanaa yake ya unajua anafurahisha, si ndio? Na kwa kilichotokea amefanya ambacho amekifanya, na mimi naamini anakuwa anaendelea na game yake ya kutufurahisha, si ndio? Kama hivyo, yani kama kuna kitu anatambaa nacho, anapita nacho na nini na nini, kukiamsha hisia zake zile, watu wanakuwa wanapenda vile ambavyo anakuwa anafanya, hata anavyoandika ana namna yake pia ya kuandika. Harmorapa kama Broken, anaandika kama Kisembe. Harmorapa ni mburudishaji. Kwa hiyo kwa kilichotokea kufanya vile kuingilia kule kwa Amber Lulu na nini na nini, ni game yake katika kutufurahisha. Kwa hiyo my comment is, mimi naona ni sanaa ambayo inaendelea, ila ambako sasa tukio ambalo linataka kwenda ndiko ambako sio kuzuri, yani kwa sababu liko polisi. Na hivi karibuni nimekuwa na vikao kadhaa na ndugu yetu bosi wa Harmorapa, mzee Baba Akida OG, namshukuru sana kwa kitendo chake cha kukubali swala lile kwanza waweze kukaa mezani kabla ya kukutana polisi, ambapo ni kesho wanakutana. Amekubali kutoa siku nzima ya leo ili kuruhusu mazungumzo ya upande wake na upande mwingine wa kina Amber Lulu pamoja na Mr. Boshen pamoja na kina Jike Shupa na nini. Kwa hiyo yeah, kitu sijui nimekujibu ambavyo unataka.
Ila Soudy tukimwangalia kweli yule mtoto bana, hivi wewe unamuona Harmorapa kweli hahusiki pale? Kwa wewe unapomwangalia mzee wangu.
Harmorapa hata kama angekuwa anahusika kidamu kabisa, mi bado ningehisi ni anaendelea kucheza game yake ya kufurahisha watu. Yeah. Kwa
Soudy sema ukweli bwana.
kimsingi hahusiki.
Mtoto sana anaonyesha mitandaoni.
Hapana, sijuagi kufananisha sana kwenye huko, lakini kwa Harmorapa tu kuwepo pale najua tu ni game yake anatufurahisha, hahusiki. Yeah. Najua kabisa mtoto ni wa Amber Lulu, baba anamjua yeye.
Kwani alivyo kwa udogo ule pale unamuona kabisa mtoto anafanana na nani? Mtoto na mama, na baba ama na nani? Kwa ulivyomwangalia ile picha.
Naweza nikakwambia kitu, kachukue picha ya Uchebe, izoom vizuri, alafu muangalie na mtoto, utaona kuna vitu, yani kuna features.
Kwa mtoto afanana na Uchebe.
Yeah. Sasa umeona ukisema kwenye kufananisha hapo tunaweza kujikuta kwenye
Uchebe huyu huyu alikuwa na Shilole au mwingine?
Uchebe huyu huyu ambaye leo alitakiwa atuhosti hapa katika iftari ambayo imeandaliwa na Shilole, lakini kwa bahati mbaya shetani alipenda zaidi, alimpenda zaidi kuliko malaika kwenye hii ndoa, si ndio? Ya, kwa hiyo Uchebe huyu huyu kaangalie picha yake, lakini simaanishi kama ndo Uchebe ndo baba wa mtoto, ila kachukue zoom picha ya Uchebe, zoom picha na yule mtoto, angalia pua zile, angalia macho hivi, angalia mdomo ambavyo ulivyo, alafu uangalie na picha ya Uchebe.
Lakini anafanana Uchebe.
Ukitoka hapo chukua, kuna mdogo wake Uchebe anaitwa Uchebe Trainer, yuko mtandaoni kwa Instagram, kachukue picha yake pia, weka na ya mtoto hivyo, utaona zinafanana. Nikisema nimesema na sifuti.
Lakini Soudy, Harmorapa si mwanao?
Ya mwanangu, mimi yani huwezi amini, mimi ni miongoni mwa wambea ambao wana urafiki wa karibu sana na music artist na mastaa.
Mshikaji kidogo.
Yani mimi ni chawa wa mastaa wote, ni mimi hapa. Kwa hiyo Harmorapa ni mmoja kati ya mastaa wa mtandaoni, ni rafiki yangu. Yani mimi wagani lazima nikufanye wewe rafiki. Yani wewe si star, lazima nikufanye wewe rafiki yangu. Yani lazima.
Katika hizi story ambazo mlikuwa mkipiga hapa katikati, hajawahi kukuingizia story kama labda zamani mimi kwamba hapa niliwahi kupita kidogo, kwa sababu ni mwanao unapiga naye story, hajawahi kukuingizia hizo story?
Changamoto ni moja, unajua Harmorapa kutokana na mazoea ya kucheza game yake ile ya unajua ile game yake ya mtandaoni nini nini. Kwangu mimi sio rahisi kumsikiliza sana, au okay utamsikiliza lakini sio rahisi kumuelewa kwa sababu tayari tu amenani tayari yeye yupo katika hiyo picha. Lakini kwa taarifa za kunyapia nyapia, hizi za kunyapia nyapia, lakini watu wanasema sijui walikuwa wakiwaona sijui Ilaya, yani Sinza nini nini na vitu kama hivyo.
Nyapie hizo.
Ya, kwa hiyo walikuwa wakiwaona huko sijui nini.
Inaweza ikawa kweli.
Kwa inaweza ikawa kweli, pia inaweza isiwe kweli, lakini kwa mujibu wa Mbalulu, kama ulimsikia nilifanya naye mahojiano, akasema kwamba yeye alilipwa kiasi cha shilingi milioni 6 kwa ajili ya kutengeneza, yani kupiga picha na Harmorapa, kupiga na video, yani kufanya vitu vingi ili aweze kumboost Harmorapa kipindi hiyo anaingia kwenye game mwaka 2017. Yeah, kwa hiyo
Soudy. Ila ukimwangalia kweli Harmorapa kipindi hicho kweli milioni 6 alikuwa anaitolea wapi? Au mtu gani ambaye alikuwa anaweza kuwekeza milioni 6 kwa Harmorapa ili mradi Mbalulu apige naye picha? Kweli inaingia akilini hiyo?
kiukweli kabisa, yani nisikudanganye na nisikufiche, uwekezaji wa Harmorapa mpaka pale Harmorapa kuwa Harmorapa, kama Harmorapa mwenyewe atasema ni zaidi ya milioni 200 kwenda mbele au zaidi ya milioni 100 kwenda mbele, mimi ni moja kati ya watu ambao tutaamini, nitaamini. Ushaelewa eh? Nasema hivyo kwa sababu nimewahi mimi nanyapia, yani unajua, yani unamwingia mtu unajua namna ambavyo wana nani. Harmorapa alikuwa sasa hivi yuko kwenye management ya Kida OG, lakini alikuwa kwenye management nyingine ya mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara wa maduka ya spare Kariakoo. Namfahamu kabisa, sitaki kumtaja jina hapa kwa sababu huwezi jua labda yeye hayuko tayari, lakini ni kweli kabisa alichokisema Ambalulu ni cha ukweli na kiamini, na hata Ambalulu angesema alipewa milioni 20 mimi ningeamini, kutokana na nilikuwa nikiwa nyapia nyapia namna ambavyo wanafanya kazi. Kama ulikuwa unaona Harmorapa alikuwa anatoa zile ngoma sijui videos, Harmorapa ulimuona Bongo Records ana rekodi. Wewe unafahamu kabisa producer P-Funk Majani ni expensive music producer in Tanzania, in East Africa. Ushaelewa? Yani mpaka amue kufanya ngoma ya msanii sijui, yani sijui kama, yani ujue, yani hapo sijui kuna yani ili umshawishi unaweza ukatumia pesa nyingi tu kabla hujamfikia. Yani ile kutaka tu hiyo line ya kumfikia kukubalia ni issue. Kama umewahi kusikia stories, P-Funk Majani amewahi kukataa hela za wasanii wengi. Ushaelewa? Kwa hiyo mpaka kumuona P-Funk alikuwa anamshika mkono wa Harmorapa. Sijajua mechanism gani ilitumika kumshawishi P, lakini yani nazungumza, yani huo ni uthamani yani.
Kwa inamaanisha kwamba Harmorapa yuko vizuri kihela, na ndio maana aliweza kumfikia P-Funk. Au kuna watu ambao wana mzunguko wakubwa zaidi ndio maana ameweza kufanya hicho.
Yani Nimekwambiaje, P-Funk ili kumfikia na umshawishi anani kazi yako. Mimi nina ngoma yangu sasa hivi, si ninao namba ya P, lakini ili kumshawishi mpaka akubali, maana yake itanitaka mimi nipitie kwa watu, kwa sababu yeye kukubali kiwepesi wepesi ni ngumu, ushaelewa eh? Na ana vigezo vyake na masharti mpaka akubali, na akikataa amekataa, akikubali amekubali, akisema amesema na hafuti. Kwa hiyo ili mimi kumfikia P, kuna watu itabidi nipitie, na hao watu ili waniconnect kwa P-Funk means itabidi niwatoe ili waniconnect tu, kitu kama hicho. Yeah.
Bwana, tukiachana na hiyo bwana, kwanza ni mmoja kati ya mtu ambaye unapata majanga sana mjini mpaka sometimes nasema da, huyu jamaa atakuja kupigwa huyu siku moja huyu. Kwanza pole sana hiyo.
Shukran, kawaida ni changamoto, wala mimi sizichukulii kama ni shida, kama ni nini. Ni kazi ambayo nimeamua kuifanya kwa muda mrefu tu, miaka kadhaa nafanya umbea, na ni kitu ambacho ndo nakula kupitia umbea. So unajua zile kitu ambacho unaishi umo, yani ndo unakula, huwezi kuona ni changamoto. Jambazi ukimwambia eti bwana unapata shida sana nini, hawezi kukuelewa. Wakati jambazi yeye unajua kushika bunduki nini, kufyatua, kufanya hivi, kuruka sarakasi, kubinjuka, kumpiga mtu ya mguu, ya tumbo, ya kifua, kwake ni kawaida, hawezi kuona kama hiyo ni changamoto. Anakuambia ah, ilitokea tu kidogo nini nini. Kwa hiyo na mimi kwenye umbea vile ambavyo unavisikia vinanitokea, ah, kawaida tu, sio shida wala sio ugumu.
Mpaka hapo ambapo umefikia Soudy ni kwamba kuna msanii ambaye leo ufanya naye, leo ufanya tukio fulani afu tukio hilo likaja likawa baya sana ukajuta, je, msanii sije kuja kufanya naye tena hii issue tena, sije kufanya naye tena. Ni msanii gani ambaye yani matukio yetu haya yani sio kiki.
Kufanya naye issue vipi sasa? Kwa sababu wewe unamaanisha kwamba tunatengeneza kiki.
Mimi nazungumzia matukio yetu, labda limetokea tukio mkamfuata, lakini mlipomfuata jamaa alikuwa na mapokeo tofauti, lakini wewe kwako ikakuumiza sana, ukasema mimi kwa msanii yule pale siwezi kurudi tena.
Okay.
Ishie kukuta ile kitu ya design hiyo.
Mi waga sikomi. Ni kwa hivyo, lakini sio katika kudhamiria ile kwamba sasa mimi yani ni kogo tu hivyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mimi sichukuliagi kama ni shida, sichukuliagi kama, nachukuliaga tu ni maisha ndani ya kazi hii ambayo naifanya. Cha muhimu tu ni kuwa makini, kubalance story kitaalamu kabisa, umeona, na vitu kama hivyo.
Ile Akiba alivyotimua na mbwa ile, kama inatokea tena issue kwa Akiba, mnaweza mkamuibukia tena, bado hamjakoma na ile issue.
Kukoma ndio narudi pale pale, yaani mimi kukoma yani ni ngumu. Pale mwanzo nakumbuka nilikuwa nakuelezea kwamba mimi mastaa wote ni marafiki zangu na nitatafuta mbinu. Kwa hiyo hapo inabidi, maana yake ni kwamba natakiwa nisikasirike, nisinungunike, yani nitatafuta mbinu mpaka unajua niwe karibu na star huyo ambaye ninamkubali. Ushafahamu. Kwa hiyo kwa Alikiba, unakumbuka birthday yake ya mwaka huu? Wazee wa Mbanga tulikuwepo pale. Na bahati nzuri kwa mara ya kwanza, yani nishaenda katika ule mjengo zaidi ya mara 10 na au mara 20 na sikuwahi kufanikiwa ku step in hata hatua moja ndani ya geti. Lakini mwaka huu kwa bahati njema, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Wazee wa Mbanga tukafanikiwa kupenya ndani ya jumba la Superstar King Kiba.
Penya waliwaita, mlipenya wenyewe.
Tulifika yani birthday yake. Kwa hiyo sisi tumenunua keki hii bwana, hii birthday ya King Kiba. Tumeenda mpaka pale tumepiga hodi, tunaimba birthday. Yeah, kwa hiyo bahati nzuri aliyekuwepo pale akasema okay, akapewa taarifa, na nafikiri kwenye CCTV camera wanaangalia nje ya geti, mtu ambaye amefika pale getini alituona, basi nadhani akatoa ruksa kwamba bwana, hemu waruhusuni hawa wazee wa Mbanga waje. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza mwaka huu 2021 sitosahau, niliweza kuingia katika jumba la mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba ndani, umeona, tukamwimbia birthday, akala keki pale, tukaona mpaka tukapita mpaka kwenye shelf ya tuzo zake, umeona, ambazo ameshinda tuzo ya MTV EMA. Kuna picha ziko mtandaoni nimepost, imeshika. Kwa ya ni jambo jema sana yani.
Lakini issue ile ya Harmonize na Kajala sijakuona kwenda Konde Gang labda kumnania Harmonize kama alivyofanya wengine kule ambao waliletewa kidogo mushkesh. Hujaenda kule.
Kwenye ile issue kama ilivyo ile ilikuwa iko wazi mtandaoni. Nadhani ilikuwa hakuna haja ya kwenda kwenye nyumbani kwa mtu ambaye ameathiriwa na Unyanyasaji wa kimtandao. Umeona eh? Unamwacha maana usije ukampanikisha zaidi, si ndio? Kwa hiyo ni swala ambalo ilikuwa tu inabidi tu mtu utulie ya.
So kama Mwijaku ndo alikutuliza kwa tutulie ndugu yangu, kwa sababu Mwijaku anaonekana yuko karibu na kule. Aliona kama issue ilikuwa sio, labda ingeenda kumharibu mtu ambaye anamkubali na anamuongelea mazuri kila siku.
Hapana, kwani sisi tungeenda kuharibu? No, ni kwamba tu unamwacha. Unajua mtu wewe ukishatokea labda na tatizo umefanyiwa jambo fulani ambalo sio, si ndio? Inakuwaga sio nani. Ingawa katika tukio lao hilo mimi naungana na Watanzania ambao wana nia njema ya kuliombea ile changamoto na yenyewe iishe, kwa sababu nafahamu kabisa walikuwa ni watu wa karibu. Umeona shetani amepita katikati, wamegombanishwa na nini, inabidi wakubali tu kwamba binadamu matakwa yake siku zote huwaga sio kuvuruga au kugombana au nini, ila akiingiaga shetani katikati huwaga kinatokea ambacho kimetokea, kimewatokea wao. Kwa hiyo na mimi naungana na Watanzania wengine wenye nia njema kuwaombea swala lao liishe mezani kabla ya kufika mbali zaidi, kwa mtendwa na kutoka kwa mtenda. Mtendwa anaweza akaichukulia kwamba ni kujifunza pia eh? Na unapata changamoto kama hiyo, maana yake ni kwamba una kusamehe ndio jambo la msingi zaidi katika ishu kama yani ndo kipimo cha ukomavu wako wewe binadamu, mwanamke kusamehe. Unajua hiyo eh? Yani uwezo wako wa kusamehe ndo kipimo cha umadhubuti wako, lakini uwezo wako wa kutokusamehe sio kipimo cha umadhubuti wako, bali ni proof kwamba unasema weakness, una madhaifu, yani unashindwa kusamehe, lakini msameheaji anakuwa hivyo. Kwa hiyo I hope watasameheana na watakuwa madhubuti, strong mastar katika industry ya entertainment ya Bongo Flava.
Bwana Soudy, mimi niseme kama asante.
Nashukuru mzee baba.
Nataka kuone leo kwa mara ya kwanza.
Nalivua ile chwa. Asante.